Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi za sauti, ikiwa ni kutoka katika kilinge kile kile cha Simulizi Club. Na awamu hii tupo katika tamthilia itwayo Shilingi ambayo inabebwa na mhusika mkuu aitwaye Kindo. Mimi ni Simon Boniface Lihapihapi. Katika sehemu ya 10 tumeshuhudia kizaazaa kilichojitokeza mjini ambapo Kindo, Mzee Upara pamoja na Mama Kisabengo ambao kwa pamoja walilala katika chumba kimoja ili kutunza uaminifu juu ya shilingi, wanaamka na kizaazaa pale ambapo shilingi ya Kindo imepotea. Kila mmoja anamtuhumu mwenzake kuwa ni muhusika katika kupotea kwa shilingi hiyo. Vuta nkuvute hapa na pale, hatimaye Mama Kisabengo anapiga kelele ambayo inawavuta maaskari na kuizunguka nyumba, huku wakiwaamuru wote watoke nje, mikono yao ikiwa imeshika katika vichogo vyao. Je, ni kipi ambacho kiliendelea baada ya Kindo, Mzee Upara na Mama Kisabengo kuwekwa rumande kwa makosa mbalimbali ambayo hayahusiani na shilingi? Twende sambamba sasa katika sehemu ya 11. Waneni walisema ipate maana yangu sasa, usije ukahangaika na maswali yangu baadaye. Ipate maana yangu baadaye, ubebane na majuto yako milele. Usiipate maana yangu kabisa, ili mimi na wewe tukose jambo lolote la kutuunganisha. Karibu sasa katika sehemu ya 11. Siku tatu za Kindo kusulubika mahabusu zilihesabika kama siku tatu za ushuhuda wa Kindo ambaye amekikimbia kijiji na kuitelekeza familia yake akiwemo mama yake mzazi. Wanakwaya waliokuwa na utaratibu wa kufika kila uchwao mlangoni kwa mama yake Kindo walianza kupunguza sauti zao za juu wanapopagawa na nyimbo za kusifu na kuabudu. Mtumishi wao akaanza kupunguza munkari wa kunyanyua mkono wake na kumwombea mama yake Kindo aliyekuwa anayo nafuu katika kile kitanda. Wanakijiji waliokuwa wakiweka kambi katika kiza na mwanga kutazama mlango wa kuingilia na kutokea Kindo walipungua na kuanza kuweka vikao vyao mahali pengine. Kazipata yule, katelekeza familia yake. Mimi nilijua tu hawezi kuwa hapa kijijini. Pesa imetangaza jeuri yake. Jama, amemkimbia hadi mama yake mzazi. Haya yalikuwa maneno ya baadhi ya wajumbe katika vikao visokuwa rasmi. Yani Kindo ametukimbia hadi maskini wenzake. Nilidhani shilingi yake itakikomboa kijiji chetu, kumbe ni mshenzi tu. Tumeishi naye vizuri sana sana sana, eti sasa hivi ametukimbia. Na hiyo pesa itaisha tu, itaisha, atarudi hapa. Mzee wa makamo naye akazitua lawama. Kuhusu pesa kuisha sio kweli. Kindo sio mwenzetu jamani, tutunze maneno yetu. Huenda siku moja akarejea hapa tukahitaji atufae. Nani ajuae kama amefanikisha kuuza shilingi yake? Ni siku tatu tu jamani. Akatokea mwanakijiji mwenye masalia ya kusema vyema juu ya Kindo. Zikaongezeka siku mbili zaidi, wanakwaya wakaweka mgomo wa kwenda kufanya ibada katika nyumba ya Kindo ambayo sasa alikuwa akiishi mama yake pekee. Anajiweza kiasi, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Kwanza, hii si sawa. Hapa kijijini kuna wagonjwa wengi, haiwezekani tujihusishe na mgonjwa mmoja kila siku. Hii sio sawa hata mbele za Mungu. Wanaanza kuyatafuna maneno yao ya awali wakati nafsi zao zilipokuwa zinateketea kwa uchu wa kuwa jirani na nyumba ya Kindo. Sasa hawapatamani tena. Mchungaji akapiga msumari wa mwisho. Hatutajihusisha tena na safari za kwenda huko. Kwanza kuna tetesi kuwa ugonjwa huyu mama ni wa kuhusiana na masuala ya kishirikina. Hawezi kupona mpaka kijana wake arejee, atubu na kuziteketeza kafara zote alizowahi kufanya. Katika moja ya mahubiri yake, mtumishi alizungumza kwa jazba.
Yakavuma ya kuvuma na kuifikia nyumba ya mzee Ukindi, baba yake na Nyangeta, mke wa Kindo. Haya, umesikia mwenyewe. Mtumishi wa Mungu amesema, yule hafai kuwa mumeo. Sauti ya Ukindi kwenda kwa mwanae. Lakini baba, ile shilingi tuliyokota huko porini, mambo ya kafara yanatoka wapi baba? Nyangeta akahoji, mwanangu, achana na huyu bwana. Hafai kwa joto, hafai kwa baridi, kwa jua wala mvua. Hana maana katika mwanga wala giza. Msahau. Mzee akasisitiza. Nyangeta yeye hana la kusema, anambeba Moracha na kuingia chumbani. Kilio kinachukua nafasi yake. Anamlilia Kindo, anamlilia na lolote lile baya linalosemwa juu yake. Nyangeta yungali bado na penzi la dhati juu ya Kindo mumewe. Waneni walisema kwamba mwenye nguvu mpishe, huenda utajiepusha na mengi, ama chagua kukabiliana naye, yumkini ukawashangaza wengi vile vile. Kindo atarejea kesho, labda kesho kutwa, ama Kindo hatarejea tena. Yote sio majibu sahihi, hizo zinabaki kuwa bashiri tu. Jina lake halikomi kutajwa tajwa katika vinywa vya watu mbalimbali. Sura yake na sauti yake vinawatembelea mamia katika vitanda vyao, iwapo njozi ama ndoto za kawaida. Wale ambao hawajawahi kumuona wala kusikia juu ya habari yake wanabaki kuwa salama, hawamtaji wala hawaijii katika ndoto na njozi zao. Hatimaye mwezi mmoja wa kuhesabu ukakatika. Waliokosa subra ya kumngoja arejee kijijini wanaamua kumuita kwa kutumia mbinu mbadala, mbinu isiyojali lolote lile, mbinu ya kishenzi. Ilikuwa ni katika mwezi wa 8 katika imani ya dini ya Mzee Upara, mwezi ambao ulimkuta mahali asipotarajia kuwa, lakini alilazimika tu kukubali ukweli uliokuwa unatazamika kwa macho. Lo, bado mwezi mmoja tu, anajisemea kwa sauti inayokoroma. Ili iweje? Kindo anamuuliza, wote wangali mahabusu. Bado mwezi mmoja tuache mwezi wa Shaban na kuingia mwezi wa Ramadhani, anajibu kwa utulivu. Kile kitambi kimeporomoka, upara unaendelea kung'ara, ngozi ya uso wake ilikuwa inapoteza nuru. Mzee Upara anazeeka. Wakati Kindo na Mzee Upara wakiwa na mazungumzo yao nyuma ya vyuma vya mahabusu huko Ulongoni, maisha yaliendelea. Mnamo mwezi wa Shaban, mwezi wa 8 katika Uislamu, mwezi mmoja pungufu kabla ya ule mwezi wa Ramadhani, mashamba tayari yalikuwa yamecheka. Wamagimbi walifanya palizi la mwisho. Wale wa viazi mbatata, viazi vitamu na miogo, wao walibaki kuyatazama matawi jinsi yalivyowapendeza machoni. Wachache wanaozitazamia hiriki kuwapa chochote kitu walishaanza kuburudika na ile harufu mwanana ya zao lile. Familia ziliandaliwa tayari kwa ajili ya kufanya mavuno, mavuno ambayo yatahifadhiwa vyema gunia kwa magunia, tayari kwa kupelekwa mjini. Mji ambao unakaliwa na waungwana wanaoishi kwa kuiamini na kuitukuza miezi ya Kwaresma na huu wa Ramadhani wanaokaribia kupokea. Mwezi wa Kwaresma licha ya kuwa mrefu kuliko huo wa Ramadhani, hauhesabiki kama fursa ya kuiota usingizini. Mara kwa mara zile siku 40 hupita kama hakijatokea kitu. Wanakula nini hao Wakristo baada ya funga yao au hawafungi? Swali hili lilikosa jawabu. Taratibu wakaipuuza fursa ile na kujikita katika mwezi wa Ramadhani, huku ule mwezi wa Shaaban ukiwa maalum kwa ajili ya mavuno. Fursa kuu mwezi wa Ramadhani. Kijiji cha Ulongoni kinatumia fursa hii kuwahudumia kwa chakula kiwafaacho katika funga yao tukufu. Utukufu usio na nafasi wala mantiki katika kijiji cha Ulongoni. Asalamu alaikum. Hii ilikuwa ni salamu ambayo kila mwanakijiji anatakiwa kuikariri vyema kabla hajapeleka mazao yake mjini.
Ujue maana yake ama usijue, unatakiwa kuikariri ili kila mteja atakayekukaribia unampokea na salamu hiyo. Wanawake wanaandaa viremba vya kuziba vichwa vyao vyenye nywele chafu, walau wakiingia mjini wasipoteze uelekeo wa wateja wao. Naam, mazao yamestawi na wanahesabu siku kabla hawajayavuna na kuyakimbiza mjini. Mara mambo yanabadilika. Ile salamu aliyoikariri tayari inakosa maana. Vile viremba navyo havina wajibu katika vichwa vya akina mama. Mambo yanabadilika katika ghafla inayokosa neno sahihi la Kiswahili zaidi ya ghafla kubwa kuliko. Zilianza kama tetesi tu. Kijiji chenye wakazi wachache sana kama Ulongoni, ilikuwa ni rahisi mno kwa tetesi kupaa kwa haraka. Eti kwamba kuna sumu inasambaa kwa kasi kutoka katika vijiji vya jirani na muda wowote ule inaingia Ulongoni. Sumu hii inapitia chini ya ardhi katika mkondo wa maji. Ikitokea maji yale yakatumika, basi sumu ile itasambaa kwa njia ya hewa. Nani aliyeleta taarifa ile sasa? La, haikuwa taarifa. Ni nani aliyesambaza tetesi zile jamaa? Wala haikuwa ikijulikana. Kwani kuna tofauti gani kati ya tetesi na taarifa katika kijiji cha Ulongoni? Haipo tofauti. Kuna vitu vya kuuliza mara mbili mbili na kisha kuleta ubishi, lakini sio jambo lolote linalohusu uhai na kifo. Ni nani aliyewahi kujaribu ukali wa upanga kwa kuitega shingo yake? Ni nani angejaribu maji ya chemichemi na visima kijijini Ulongoni baada ya tetesi kuwa yanayo sumu kali kupindukia, sumu inayoondoa uhai? La mgambo likalia, onyo kali likatolewa. Sio tetesi tena, ni taarifa rasmi kuwa visima, chemichemi na mabwawa ya kijiji cha Ulongoni yamepitiwa na sumu kali, hivyo sio ya kuyasogelea. Hayafai kwa kunawa, kuogea wala kunywa. Wanakijiji wa Ulongoni wakajiongezea kuwa hayafai walau kuyatazama kwa macho maji hayo. Wakawakemea watoto wao katu katu kutovitazama visima. Ushauri ukatolewa wa wapi yanapopatikana maji yasiokuwa na sumu, ni vijiji kadhaa mbele. Kijiji ambacho kilipendekezwa walilazimika kutembea kwa kilomita 10 kukifikia. Kilomita 10, mpenzi msikilizaji. Hivyo ili kuyapata maji utatembea kilomita 10 na chombo chako kitupu, kisha kilomita nyingine 10 ukiwa na maji kichwani, na hapo haujasimama masaa kadha wa kadha katika foleni kuingoja walau ifike zamu yako. Wanawake wakasaidiana na wanaume katika tabu hii. Wanavipita visima vyao huku wazazi wakiwaonya watoto wao kutosogelea visima hivyo wala chemichemi aina yoyote. Kuonya pekee kwa mdomo haikutosha. Kuna watoto walifinywa masikio yao huku vichwa vikibeba mizigo ya makwenzi mazito mazito, kisa kuvitazama tu visima na chemichemi. Kuvitazama tu, penzi msikilizaji. Wazazi walikuwa makini mno. La mgambo lililia, likazungumza, likaeleweka. Zilikuwa ni kilomita 20 za kwenda kuyafuata maji na kurejea nyumbani. Ukitimiza awamu tatu za kwenda na kurejea, basi una matembezi yapatayo kilomita 60 kila siku iendayo kwa Allah. Hesabu ngumu, lakini jibu kwa wanaulongoni lilikuwa la upole sana: tutavumilia tu. Kweli walivumilia na haikuonekana kama ni pigo kwao. Yeyote aliyeisambaza taarifa ama tetesi hii akatafsiri hali ile kuwa ni kama matusi, matusi ya nguoni. Wana kiburi eh? Akidhani amewaweza wanakijiji, anajiona kuwa hakuna kilichobadilika. Wanayafuata maji huko huko, wakati wa kwenda wanacheka, katika foleni wanapiga soga na wanaburudika wakati wa kurudi. La mgambo likalia tena. Safari hii walizungumza watu waliojiita wataalamu wa afya. Wakaelezea kuwa wanakijiji wanapaswa kuwa makini katika mashamba yao. Inasemekana sumu ile ikawa inazidi kuusogelea uso wa dunia. Hivyo kiazi utakachokifukua kinaweza kuwa na sumu kali ya kuangamiza.
Muhogo utakaotafuna unaweza kuyaleta mazishi katika nyumba yako, na hata gimbi utakalolipapasa linaweza kukuletea kilema cha maisha. Bado tuwe na kiburi? Thubutu. Mahindi ishia kuyatazama tu, ukiatia kinywani jino litang'oka moja baada ya jingine, utabaki kuwa kibogoyo, na kuna kila dalili ulimi pia unaweza kuandamana na meno yao ukalainika na kutoweka. Msemaji akajazia kwa msisitizo unaotisha. Hautakaa uongee tena, hautaweza kuaga ndugu yako hata mmoja, utakufa. Anaongea huku ameyatumbua macho yake. Utakufa, anasema, anasisitiza. Waliaswa kuwa makini, lakini hakuna aliyeweza kupima maana ya makini. Walichokitafsiri kaya kwa kaya ni kwamba jembe litulie ndani, mashamba yaliyostawi yabaki kutazamwa kwa mbali mpaka tatizo hilo litakapotangazwa kuwa limetokomea. Kama walivyowanukuu wataalamu waliosema kuwa wanafanya kila jitihada kupambana na tatizo lile, balaa la njaa likaibuka. Hiki ndo kilichofuatia baada ya mashamba kuogopwa mithili ya malaika wa kifo ameweka makazi mashambani. Ukijisogeza anakujumuisha katika hesabu zake za siku. Aheri ya maji yalikuwa yanapatikana bure katika kijiji cha jirani, hata kama ni kwa foleni. Lakini chakula hakikugharimu kilomita 20 pekee. Ulitakiwa uwe una pesa kuweza kukinunua. Kuvumilia pekee haikuwa jawabu. Na hapa ndipo vilio rasmi vilipoanza. Nguvu ya kwenda kuchota maji itatoka wapi angali hakuna chakula? Hofu ikatanda. Na mara katikati ya shida zile zilizojenga daraja la kuyafikia mauti kwa mateso, likaibuka jina moja la kuweza kuzihusisha lawama zote zile. Wapi lilianzia? Nani wa kwanza kulitamka? Haikujulikana, lakini mara ikawa kila anayelia analia na jina lile lile, Kindo Kindole. Ni Kindo mtoto wa Bisuku. Kijiji cha Ulongoni kikatitia katika sununu. Kila aliyelia alilia kwa namna yake, lakini mwishoni wote wakabaki na kauli moja tu: Kindo aliipata sarafu ya ajabu katika namna ya ulozi, ushirikina. Hivyo ameikasirisha mizimu ya kile kijiji. Imechukizwa na wanakijiji kulifumbia macho swala lile. Sasa imeishusha hasira yake katika ardhi na kila kinachoota juu yake. Wanakijiji kwa hasira zote na kitendo cha kutomuona Kindo, wakajikuta wakimkabili mama yake mzazi ambaye walikuwa wakimuhifadhi tangu Kindo atoweke kuelekea pasipojulikana. Walimuhifadhi kwa wema ili Kindo akirejea, mama yule awatangazie kwa mema na waweze kunufaika na maisha ya kifahari ya Kindo. Sasa wanakijiji hawazitaki tena hizo fadhila, wamekengeuka, wamevurugwa, wamevurugika. Tangazo likatolewa kuwa yeyote anayeshirikiana na mama wa mchawi basi na yeye atahesabika na kuadhibiwa kama mchawi vile vile. Hata isingekuwa tangazo hili, ni nani angeweza kujinunulia chakula chake na kisha anunue chakula kwa ajili ya mama asiyekuwa wake? Labda alikuwepo, lakini kwa pesa gani? Mama yake Kindo akabaki kuisubiri siku ambayo hatakuwa na namna zaidi ya kukutana na malaika muhesabu roho zisotakiwa duniani. Wanakijiji nao wakaziweka sawa pua zao kuisubiri siku ya kuweka ushuhuda kuwa mama yule ameaga dunia tayari. Wakaamini kuwa kuondoka kwa mama yule yawezekana walau kidogo ikawa nafuu kwao na laana ile itaondoka yenyewe. Wenye mashamba walitamani sana laana hii itoweke kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ikawa siku moja inayozaa nyingine pasi na hiari. Hatimaye siku 5 hakuna mwanakijiji anayemtembelea mama yake Kindo. Hata wale waliokuwa wakitarajia mema kutoka kwa Kindo sasa walimwombea mabaya popote alipokuwa kwa sababu ya madhira aliyowaletea. Wale wachache waliowahi kutamka kuwa Kindo aliipata sarafu ya ajabu kwa njia za kishirikina walitunisha vidali vyao huku mbavu zikichomoza kwa njaa kali. Walikuwa wakilifurahia anguko la Kindo huku wakisahau kuwa na wao wapo katika daraja la kifo.
Nam, sarafu ya ajabu imezua kizaazaa. Kule mjini Kindo anayedhaniwa kuwa yungali anafuja mali yupo rumande pamoja na mzee Upala. Katika kijiji cha Ulongoni, tetesi tetesi, habari habari, hatimaye mashamba yanaogopwa, visima vinaogopwa, Ulongoni wanakufa kwa njaa. Ni nani aliyeleta yote haya? Tafadhali ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya simulizi hii bora kabisa iitwayo Shilingi, inayotoka katika kilinge cha SimuliziClub, kilinge kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo SimuliziClub. Ama waweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa simu namba 0743 217 523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Lihapihapi. Asante.